Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, karibu sana sana sana. Huu ni wakati mwingine murua kabisa, na leo kama unavyoona nipo na pachangu hapa. Unajua huyu jamaa huyu tunafanana fanana vitu vingi, anaitwa Dr. Eliaza Mkuna, na leo moja kwa moja tutaenda kuangazia swala zima la budget. Tukumbuke tu kwamba waziri mwenye dhamana ameshatoa ripoti yake ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 2023. Tukumbuke tu kwamba bajeti nzima ni makadirio ni shilingi trilioni 41.06. Kama nitakosea basi mchumi hapa atanielekeza au atanirekebisha, lakini tukumbuke tu kwamba hii bajeti imekuwa ikipanda. Tukumbuke tu kwamba bajeti ya mwaka 2020 2021 ilikuwa trilioni 34 point kadhaa, lakini nakumbuka bajeti ya mwaka 2021 2022, ina maana mwaka uliopita, ilikuwa ni trilioni, nafikiri trilioni 37, trilioni 34, 37, sasa hivi ni trilioni 41. Tukumbuke tu kwamba sasa hivi bajeti hii imepanda kwa asilimia 8.01 kama sijakosea. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema kwamba bajeti ina tukiangalia kuna acceleration na sio retardation. Ni kidogo nakumbuka physics. Daktari Eliaza Mchumi, karibu sana.
Asante sana.
Ninaomba kabisa ujitambulishe rasmi sasa kwanza kwa watazamaji wa Lupogo TV.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Eliaza Jonas Mkuna, ni mhadhiri kutoka kitivo cha sayansi ya jamii, idara ya uchumi, Chuo Kikuu Mzumbe, main campus au tunasema campus kuu Morogoro, na ni mchumi. Na asante sana Daktari Lupogo kwa kukaribishwa kuwa nanyi siku ya leo.
Kwa kuwa muda wetu unatutupa mkono, kuna maswala ambayo yapo kwenye hii budget ambayo kwa namna moja au nyingine ndio ni kama vile yameleta msisimko na yamezua mjadala kidogo.
Sawa. Naam. Naam, naam.
Sasa nataka nisikie na wewe mawazo yako ni yapi. Kwa mfano kuna masuala ya kubana matumizi. Kwa mfano kuna utaratibu mpya ambao umependekezwa magari ya watumishi kwamba sasa Dr.
Sawa sawa.
Eliaza hapo utapewa gari lako la mkopo na wewe ndo utalihudumia ili uweze kujisikia yale maumivu, sio unaenda tu unatumia vibaya tu kwa sababu ni gari la serikali. Unaona swala kama hili ni la kwanza, japo watu wengine wanasema ili swala linaweza likasababisha kupunguza kwa ufanisi. Unaona watu wanaleta changamoto kama, lakini kuna swala lingine bila shaka kama na wewe utakuwa unakumbuka kuna watu wakishushwa vyeo kwamba inabidi wasibaki na ule mshahara. Unajua sasa hivi kuna baadhi ya vyeo ukishafikia hata kama ukiondolewa bado unapokea ule mshahara.
Naam, naam. Unapata ya
Kwa hiyo nalo limeondolewa, lakini pia kuna swala la tehama kwamba
vikao vingi,
watumie mambo ya Zoom, mambo ya hivi.
tukae kama ambavyo tumefanya wakati wa COVID.
Naam, sasa hayo mambo ambayo yameleta msisimko kwa watu kwamba mbona sasa, maana nakumbuka kuna sehemu moja waziri mwenyewe amesema kwamba napendekeza hayo mambo, lakini najua kuna baadhi ya watu wataniita unpopular minister of finance kwamba wale wapigaji pesa watamind yani.
What unpopular minister finance. Yeah, what mind, yeah.
Hayo maeneo ambayo yanaleta msisimko kwako wewe, hayo ambayo nimeyataja na mengine, wewe unayatazamaje?
Mimi niseme kwanza nimefurahi na ndio ubunifu wenyewe ambao nimekuwa nikiusema.
Naam, naam, naam.
Yaani ukiangalia bajeti nzima utaona kuna vitu ambavyo vinaleta msisimko kwenye jamii. Hatukuwa na hizi discussion, hatukuwa na hii mijadiliano ya vitu kama hivi katika, of course tumekuwa na mijadala aina yake kwa upekee wake huko, lakini huu upekee ambao unajitokea sasa unaona ni ubunifu, ni watu wanafikiri kwa kina.
Kabisa, kabisa. Ndio. Nakubaliana na wewe.
Sasa nianzie jambo la kwanza la ubanaji matumizi. Hii trilioni 41.48 tutaweza kuifikia pale tu hiyo sehemu ya ubanaji matumizi kama ambavyo waziri ameshauri tutaweza kuitekeleza. Tunaanza swala la kwanza la vikao. Tuseme kweli tumekuwa na vikao vingi sana katika nchi hii, na mimi sio mtu ambaye napenda vikao.
Sana, sana. Watu wanajaza sana Safari Advice, eh?
Mimi nimekuwa sio mtu sana wa kupenda vikao. Napenda iwe ni mazungumzo machache, kazi nyingi zaidi. Na ndio sehemu ambapo tunaachana sana na wenzetu. Na kwa sababu pengine vikao hivi vimekuwa na tafsiri ya kipesa na vitu vingine kama hivyo, lakini nafikiri naungana mkono na waziri kwamba pengine tukivipunguza tutaweza kusave pesa. Tuje kwenye swala la magari. Waziri amesema kwa kifupi kabisa kwamba alifanya tafiti Ehe, sasa sijui alifanyaje, lakini aligundua magari yanayotoka Dodoma kuja Dar es Salaam karibu 130 na kitu, mpishano pale.
Nimeiona ile. Mpishano. Alafu na magari mangapi yalikuwa yameanguka yapata.
Ya 8 yalikuwa yameanguka, lakini pia wote ambao walikuwa wanapita, viongozi wale walikuwa wanasafiri kwa ndege, afu madereva wanapita chini kwenda kukutana nako kule. Ukiangalia pesa ambazo tunaziokoa kwenye hiyo tu, sasa hivi waziri anaongelea kwamba tumekuwa tukitumia takriban bilioni 550 na kitu kwa mafuta pamoja na ukarabati wa magari hayo.
Naam, naam.
Waziri ameelezea kwa kina kabisa kwamba sasa hivi tunatumia bilioni 550 na kwa mambo ya usafiri, magari na kadhalika serikalini. Lakini tukiweza kukopesha hawa watu magari ambao kwenye vyeo husika, kwa sababu utaratibu, na wakayasimamia wenyewe.
Na wakayasimamia wenyewe.
Nitatoa pia mtazamo wangu kwenye hilo. Yeye waziri anatuambia kwamba au anafikiri kwamba, na alivyoeleza ni kwamba tutaweza kuokoa bilioni 500 na manake gharama zitakuwa ni bilioni 50, na ameelekeza kabisa hizo gharama.
Hela nyingi sana, hela nyingi sana.
Ninachompendea waziri, amekuwa kila mara akieleza, wamekuwa wazi sana kwamba tutaokoa pesa hizi na zitaenda hapa.
Naam.
Tutachukua pesa za COVID hizi zitakwenda kwenye shule ya msingi, kujenga madarasa sekondari na kadhalika. Na hii ameielezea kwa kina, ila hii inafanana na kilichotokea kwenye Wizara ya Kilimo ambapo wao wameamua pia kuwapa wale maafisa ugani pikipiki. Ni swala jipya na kwa kweli kwa upande mmoja linaweza likasaidia sana, lakini bado ninaendelea kutafakari. Nadhani kabla ya utekelezwaji wake, mtazamo wangu, pengine kuna haja ya kulifanyia upembuzi, tunasema upembuzi yakinifu au kufanyiwa tathmini ya kina kabla tujaenda huko.
Utafiti. Sawa sawa sawa.
Na kama tunataka kwenda kwenye utaratibu huo, mimi ningeshauri ifanyike kwa awamu, sio tu kusema nchi nzima sasa viongozi wakuu wa taasisi magari hayo mnayoendesha sasa ni ya kwenu.
Sawa sawa.
Hapana, nadhani tunatakiwa either tujaribu kwenye sehemu tu ya maeneo mengine au ya wizara au ya watakavyoona na kusema hivyo.
Nimeona hiyo kuna baadhi ya sijajua kama ni swala hilo, lakini amesema utekelezaji wa baadhi ya masuala ambayo ameyasema ni kwamba wale watakaoanza sasa hivi, yani kwamba sasa hivi Daktari Eliaza ukiteuliwa kuwa mkurugenzi wewe ndio unaanza, lakini wale ambao wapo huko wao wakurugenzi wa sasa hivi hawataguswa.
Ndio. Naam.
Ina maana kwamba mkakati huu utatekelezwa kwa wale wapya.
Utaanza. Mimi nakubaliana na wazo la waziri, lakini nadhani tusiharakishe katika utekelezaji wa jambo hilo.
Unaona?
Na kuna angalizo kubwa sana. Waziri ameongelea pia kwa habari ya manunuzi, kwa mfano ya magari, pesa ambazo tunaingia kila mwaka kuyanunua. Sasa watu wakiwa wanachukua wenyewe, na nadhani labda tafsiri ya waziri pia kwamba sasa magari yale ambayo yatalazimisha yao ya serikali pengine yatakuwa sasa ni magari fulani ya muundo fulani. So unasema watu wanapenda sana magari luxury na vitu kama hivyo, pengine baadaye serikali ikiamua kuwa na magari yake yatakuwa na design nyingine, sio hizi V8 ambazo tunaziona na kadhalika.
Naam.
Lakini swala la kuwapa watu magari yawe sehemu yao na tuwakopeshe, nadhani kuna haja. Kuna mambo mengi, huo ni mjadala wa siku nyingine, nakubaliana na wazo, lakini nadhani kunahitaji kufikiriwa zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, huyu ni Daktari Eliaza Mkuna akichambua au akitupitisha katika makadirio ya bajeti ambayo imewasilishwa na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Daktari Mwigulu. Daktari Eliaza, kuna jambo moja katika ripoti ya Mheshimiwa Daktari Nchemba ameisema kuhusiana na swala uliloligusia, swala la manunuzi, kwamba inaonekana katika manunuzi ni sehemu pia ambayo watu wanapiga sana pesa, na amesema kwamba watu wanapiga pesa kitaalamu na kitaaluma, yani kwamba ukija kufanya ukaguzi unakuta mambo yote yako sawa.
Naam. Kuko sawa. Kuko sawa.
Na amependekeza, mimi si mtaalamu sana, amependekeza badala ya kufanya tu kufanyika kwa financial auditing ifanyike ifanyike technical audit, real time audit pamoja na money for value audit, ili kwamba wakamatike vizuri, yani kwamba mtu asije tu kufanya ile auditing mwishoni, yani hadi mchakato ufanye systems na vitu kama hivi.
Compliance, technical. Yeah.
Wewe hilo kama mchumi unaliangaliaje? Sawa, ni jambo zuri, lakini twende kwenye utekelezaji wake. Ni kwa namna gani hili swala utekelezaji wake labda ni mgumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani, au labda pengine wanatakiwa wafanye nini ili labda pengine kuweza kulipatia au kuachieve hiki kitu ambacho kimependekezwa, kwa sababu ni kizuri, lakini je, twende kwenye utekelezaji, hilo lipoje?
Naam. Ukiangalia kwenye bajeti hiyo hiyo kwamba ameshauri hivyo ya kufanyika, lakini tukumbuke ametambua vipi taarifa hizi.
Taarifa hizi amezitambua na nyakati tofauti kwenye bajeti amekuwa akisema ripoti ya CAG, ripoti ya CAG, ripoti ya CAG, na tumekuwa mashahidi kitaifa, tumeona jinsi ofisi ya CAG inavyofanya kazi kubwa ya kuwa na uwazi na kuonyesha jinsi ambavyo tumekuwa tukipata upotevu wa pesa au hasara, na sehemu kubwa sana CAG report imekuwa ikielezea sana masuala ya manunuzi na vitu kama hivyo.
Naam, naam. Naam, imekuwa ni shida sana.
Jambo ambalo nimelifurahia ambalo nadhani litaweza kwenda kutekeleza hayo ambayo unayasema kwamba pengine auditing za sasa hivi tuwe na approaches tofauti tofauti za auditing. Jambo ambalo nimelipenda na ninahisi likifanyika kwa umakini litaweza kusaidia hayo ambayo waziri ameyasema, ni kwamba bajeti imeonyesha kwamba kutaongezwa pesa ya kitu kinaitwa katika ofisi ya Internal Auditor General, IAG. Nadhani tunafahamu wote kwamba katika ukaguzi lazima tutakuwa na wakaguzi wa ndani na wakaguzi au ambao tunasema ni external au wakaguzi wa nje ambao ndio ripoti nyingi tunazoziona.
Wa nje.
Lakini nimependa bajeti ya mwaka huu inasema inakwenda kuwaongezea uwezo wa kifedha, wa kiujuzi hawa internal auditors, wakaguzi wa ndani, ambao nafikiri vitu vingi vinaanzia huko.
Nimeiona hiyo.
Yaani kabla wale wa nje hawajaja, vinaanzia kwanza na ndani. Tuangalie technical compliance, tuangalie vitu vyote hivyo katika kuhakikisha kwamba tunatii au tunafuata taratibu. Kwa mimi maoni yangu kwenye hayo, yatawezekana tukaweza kubana au tukadhibiti manunuzi, hasara ambazo zinatoka kwenye manunuzi ambao pia zinatupa mzigo mkubwa, kama tu kweli tutaweza kuwapa kwa wakati fedha internal auditors na kama ambavyo budget imependekeza.
Asante sana. Umenena vyema. Hebu turudi nyuma kidogo. Kuna pahala pamoja mheshimiwa pia amesema kuhusiana na matumizi ya TEHAMA. Unajua amehimiza sana matumizi ya TEHAMA na
Ya matumizi ya TEHAMA.
kuna mkazo amesema kwamba watu wameshazoea kusema kwamba government works on paper.
Ya.
Sasa tunataka tubadilishe government works on records.
Ya.
Swala la watu kuiona serikali kama vile kutoa maagizo hiyo kwenye karatasi, kwenye mafaili, limeshaingia, yani watu limeshawaingia kwenye damu.
Naam.
Hivi unadhani kuhama kutoka huko kwenye government works on paper kwenda kwenye government works on, tuende kwenye e-government, real e-government.
E-government. Yeah, yeah.
Wewe ukiwa kama mchumi, hebu tuambie hili uwezekanaji wake upoje, hasa tukizingatia pia swala la internet capacity. Unajua masuala pia haya ya uwezo wa kitehama nchini ni tatizo.
Tatizo.
Ijapo ni pendekezo sawa. Kwanza tuangalie jinsi watu hilo swala lilivyoingia akilini, uhamaji huo kwa wewe unavyoona uwezekano huo upo kwa kiasi gani na vitu kama hivyo. Unalizungumziaje hilo swala la kuhama kutoka kwenye government works on paper into government works in tehama like?
Kwanza yeah. TEHAMA like. Kwanza niseme kwamba kama taifa hatuna uchaguzi, hatuna option. Tumehamia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, unaita 4.0, unasema fourth industrial revolution, ambayo kwa misingi yake mapinduzi haya yanategemeana sana na TEHAMA. Niseme tu misingi yake kwa kina sana yameshikiliwa na TEHAMA, na tunaona kuna mambo mengi sana yanaendelea duniani. Sisi wakati mwingine tunaweza tukachelewa, lakini lazima tukutane nayo kwa sababu sisi sio kisiwa. Kwa hiyo labda niliongelee hilo kwamba hatuna uchaguzi kwenye hili.
Sawa sawa.
Lakini sasa inapokuja kwenye muktadha wa Tanzania au nchi yetu, mabadiliko haya yanategemea sana kwanza na tunaita kwa kitaalam digital literacy. Uelewa wa watu wa masuala haya ya kidigitali.
Sawa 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 sawa.
Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Unajua usiangalie kwenye miji mikubwa mikubwa, lakini nenda pembezoni mwa miji. Unapofikiria kwa mfano electronic government na jinsi eGA inavyofanya kazi, inaweza kawa ukiangalia kwa tafsiri ya mijini upatikanaji wake au utendaji kazi wake ukawa ni mwepesi, lakini najaribu kumwaza afisa kada fulani aliyoko huko ndani ndani ambapo kwanza umeme ni changamoto.
Huko kijijini.
Kwanza niseme kabisa kwamba inawezekana, lakini nayo lazima tuende nayo kwa hatua.
Taratibu taratibu.
Kuna vitu ambavyo lazima vianze, miundombinu ya TEHAMA lazima kwanza tuwekeze kabla hatujaanza kulazimisha Wananchi wote twende kwenye mifumo hiyo. Nadhani kuna haja ya kwenda hatua kwa hatua kuwezesha kwanza miundombinu ya TEHAMA, na nikisema kuwezesha miundombinu ya TEHAMA naongelea miundombinu ambayo ni physical ya kushikika na ile ambayo ni soft ambayo tunaongelea sasa upatikanaji wa internet na vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine ambacho niseme kwamba nchi tunapoteza pesa nyingi sana kwa kuto kuwekeza vya kutosha katika TEHAMA.
Sawa sawa.
Nchi nyingi umeona kuna ushuru ambao nchi nyingi tumekuwa na huu mjadala sana sasa hivi, kwa mfano online content hizi ziwe na kodi au la, lakini nchi nyingi ambazo zimeendelea sasa hivi TEHAMA ni sehemu ya mapato ya serikali na inaingizia pesa. Kwa hiyo nadhani tukiwekeza sawasawa kwenye miundombinu na kuwezesha hii digital literacy, ufahamu wa wananchi juu ya digitali, utaweza pia kuinua mapato yetu ya nchi siku zijazo.
Asante sana daktari, tuwekeze katika miundombinu ya kitehama ili mambo yaweze kwenda, lakini pia mabadiliko yoyote kulingana na mchumi wangu Daktari Eliaza amesema kwamba tuangalie, tufanye upembuzi wa kina, lakini hata tunapohama tuhame taratibu taratibu, tusikurupuke mara moja, tunaweza tukaangukia shimoni. Tunakaribia mwishoni mwishoni kabisa. Daktari Eliaza, una kipi cha ujumla kabisa cha kusema ambacho labda pengine kwa namna moja au nyingine mimi sijabahatika kukuuliza kwa dakika mbili tunapomalizia malizia? Budget tumeiona, tunampongeza. Wewe ni umeita budget ya kibunifu, wengine budget ya kimapinduzi, wengine budget ya wananchi.
Yeah.
Kwa dakika mbili kwa ujumla kabisa, una kipi cha kumalizia?
Naam, kwanza kabisa niendelee kutilia mkazo uhitaji wangu bajeti ya kibunifu na ningependa sana wananchi mara kwa mara vitu kama hivi kwa sababu bajeti hii inapatikana kwenye mtandao wa Bunge, unaweza ukapakua na iko kwa Kiswahili.
Naam. Kabisa kabisa kabisa. Na
Wananchi wengi tuwe na tunapenda kutafuta taarifa kwa Kiswahili.
tena Kiswahili adhimu kabisa.
Tupende wananchi kutafuta taarifa na hizo zitatufanya kuwajibika kwenye taifa letu. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo ningependa kumalizia hapa, tunamshukuru Mungu kama taifa ukilinganisha na ukanda mzima tuliopo na nchi zingine, kuna machafuko mengi, kuna nini, Mungu bado ametupa amani na anaendelea kutulinda na tunaendelea kuomba mema katika hilo. Lakini nadhani pia ili kuendelea tusiachie serikali tu. Mimi ningeendelea kuchagiza mwananchi mmoja mmoja kwamba ni lazima tuweke jitihada katika yale malengo ya kiuchumi tulionayo na kufanya zaidi. Serikali ipo kututengenezea mazingira, lakini tunawajibika mmoja mmoja, na hivi ndivyo nchi zilizoendelea walipofikia sehemu mwananchi mmoja mmoja akasema sitaki umaskini, nataka kufanya kazi, na taifa likaendelea. Nashukuru sana.
Asante sana. Tulikuwa na Daktari Eliaza Mkuna. Daktari Eliaza Mkuna ni mchumi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, kutoka katika idara ya uchumi, kutoka katika kitivo cha sayansi za jamii. Tunakushukuru sana, kama ambavyo amemalizia vyema kabisa. Mwananchi mmoja mmoja tusimame hima, tuiunge serikali yetu mkono, yale ambayo yamesemwa basi kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kuondoa umaskini. Umaskini huwezi kuondolewa na serikali peke yake, kwa sababu serikali ni viongozi na sisi ni viongozi, mimi, wewe na yule. Mimi ninaitwa Daktari Isaya Lupogo, tuonane wakati mwingine. Ninakushukuru sana Daktari Eliaza, tuonane pia wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Tunaomba tukikuhitaji Lupogo TV uje tafadhali.
Asante sana, nashukuru. Asante.